Vifungo vya dhambi. Kwa tunaona hiki ndio kitu cha kwanza, kwamba tumeacha kanisa duniani kutangaza habari njema. Tunapotangaza habari njema, maanake tunatenda tendo la kuwafungua watu waliofungwa vile vifungo vya dhambi. Na hii tunaona kwenye Yohana 8 ule mstari wa 34. Yohana 8:34 inasema, Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Tuko sawa sawa? Kwa tunaona kwamba kumbe kuwafungua vifungo vya shetani ambavyo watu wamekuwa watumwa wa dhambi. Lakini tunaona pia tunapotangaza habari njema ni pamoja na kuwafungua watu waliofungwa vifungo vya magonjwa. Tunapotangaza habari njema, maana yake ni pamoja na kuwafungua watu waliofungwa vifungo vya magonjwa. Tunaona Mathayo sura ya 10 ule mstari wa kwanza. Mathayo 10 ule mstari wa kwanza. Mathayo 10 ule mstari wa kwanza, kuwafungua watu waliofungwa vifungo vya magonjwa. Ukisoma Mathayo 10:1 anasema, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Kwa hiyo kwamba kumbe tunapotangaza habari njema na kufikia ulimwengu ni pamoja na kuwafungua watu waliofungwa katika vifungo vya magonjwa. Lakini pia tunapotangaza habari njema, manake pia tunafanya huduma pia ya kuwatua watu mizigo mizito waliobebeshwa na shetani. Kwa tunaona kwamba tunawatua watu mizigo mizito waliobebeshwa na shetani. Kwa kifupi, tunakuwa ndio jibu la matatizo ya dunia. Kwa kanisa limeachwa duniani kuwa ni jibu. Watu wakiwa na mateso mbalimbali, wakiwa na shida mbalimbali, kanisa ndiyo suluhisho la matatizo ya dunia. Kwa ndio maana tunapotangaza habari njema ni pamoja na sisi kama kanisa kuwa suluhisho la dunia. Unaposoma Mathayo 11:28, njooni nyinyi nyote wenye msumbukao na wenye kuelemewa na nini? Na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa tunaona kuna watu ambao wameelemewa na mizigo na ambayo inabidi kupumzisha. Kwa nini hivyo? Lakini pia ukasoma Isaya 24:19 mpaka 20. Biblia inasema dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka inapasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana. 20. Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utaielemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Kwa hiyo tunaona dunia yenyewe inaelemewa. Sasa ni nani ambaye atakayekuwa suluhisho la huo mzigo mizito ambayo dunia imebebeshwa? Tunaposema dunia haina maana ya ardhi. Biblia inaposema dunia au inaposema ulimwengu, ina maana hapa inapozungumzia inazojua habari ya watu wanaoishi katika ulimwengu huo. Tuko sawa sawa? Hawa watu wanaishi katika ulimwengu huo, maana yake ni watu ambao wameelemewa. Wameelemewa, wanasema wanalewalewa kama walevi. Kwa nini? Kwa sababu ya mzigo wa dhambi ambao unawaelemea. Sasa kazi ya kanisa kuacha duniani kutangaza habari njema ni pamoja na kuwatua hiyo mizigo. Tuko sawa sawa? Kuwatua ile mizigo na kuwaacha huru, na hilo ndio tunamaliza lilo. Sasa nataka leo tuingie kwenye kipengele kingine ambacho nitamani hapa ilikuwa nimalize jana, lakini kwa sababu ya muda sikumaliza. Lakini leo nataka tuingie kwenye ile sababu ya tatu. Sababu ya tatu, kwa nini tuhudumie ulimwengu? Kwa nini tufanye huduma kwa ajili ya ulimwengu? Nataka twende kwenye ile sababu sasa ya tatu ya sisi kutufanya tufanye huduma kwa ajili ya ulimwengu. Nataka twende kwenye ile sababu ya tatu.
Sababu ya tatu inasema ni kwa sababu wanadamu, samahani hapo nimeandika wadamu, lakini pale andika wanadamu, kwa sababu wanadamu wamepotea lakini hawajui kuwa wamepotea. Na pale mbele potea andika A pale imesahaulika kuandika A. Inasema kwa kuwa wanadamu wamepotea lakini hawajui kuwa wamepotea. Sababu ya tatu ni kwa kuwa wanadamu wamepotea na hawajui kuwa wamepotea. Wanadamu wamepotea na hawajui kuwa wamepotea. Wanadamu, na ndio sababu tunatakiwa tuhudumie ulimwengu, ni kwa sababu ulimwengu huo umepotea lakini wenyewe haujui kuwa umepotea. Amina wapendwa. Yaani haujui kuwa umepotea. Ndio maana tunatakiwa tuhudumie ulimwengu, ni kwa sababu ulimwengu huo au wanadamu hao wamepotea. Na kama wamepotea, lakini kibaya zaidi, unajua ni bora ukipotea afu ukajua kwamba umepotea. Sawa eh? Ukijua kwamba umepotea utatafuta suluhisho la kuuliza. Jamani, mimi nilikuwa naelekea naenda kwa mchungaji Kitine, lakini nahisi kama nimepotea, naomba mnielekeze. Sawa sawa. Watu watakwambia aha, kwa mchungaji Kitine pita njia hii uende utafika kwa mchungaji Kitine. Sawa? Lakini ukipotea alafu usijue kama umepotea, hiyo ni mbaya sana. Utazidi kwenda, unakwenda, unakwenda, wewe ukifikiri uko sawa, kumbe hauko nini? Sawa. Tuko sawa sawa. Sasa ndivyo ilivyo kwamba huo ulimwengu umepotea. Tunahudumia ulimwengu kwa sababu ulimwengu umepotea na haujui kuwa huo ulimwengu kwamba umepotea. Ndio maana tunatakiwa tukahudumia huo ulimwengu ili tuurudishe kwenye nafasi yake. Sasa tunaona kwa nini tunafanya hivyo. Jambo la kwanza tunasema dhambi imemfanya mwanadamu apotee na kujihesabia haki akidhani yuko salama. Kwamba tunaona ile dhambi inayotendwa na ulimwengu, hiyo ndiyo ambayo imemfanya huyu mwanadamu kwamba apotee. Lakini kibaya sana, dhambi hiyo hiyo inamfanya mwanadamu huyu mwanadamu kwamba ajihesabie haki. Kwa hiyo kwenye shida sana ni hapa kwenye kujihesabia haki na kujiona kwamba yupo salama. Ndio maana ukikaa na mtu mlevi haoni kama ni shida. Ukikaa na mtu mzinzi haoni kama nini shida. Kwa nini? Kwa sababu anajiona yuko sawa. Au ukikaa na mtu ambaye hajaokoka, ambaye sio mlevi, sio mzinzi, anakuambia bwana, mbona mimi sio mlevi, mimi sio mzinzi, mimi niko safi tu. Anajiona kwamba yuko nini? Salama. Lakini ukweli haiko hivyo. Sasa tunasoma kwenye Timotheo wa kwanza 1:13. Timotheo wa kwanza 1:13, tumsikilize Paulo anasemaje. Paulo anajieleza vile alivyokuwa kabla hajaitwa Paulo, akiitwa Sauli. Kumbuka kwamba Paulo huyu ndio mara ya kwanza aliitwa Sauli. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ile ya 7 mpaka sura ile ya 8 na ya 9, unaona Paulo huyu akiitwa Sauli na baadaye ndo anakuja kuitwa Paulo. Sasa wakati huo akiitwa Sauli na kabla hajaokoka, ndicho anachokieleza, ndicho anachomueleza Timotheo alikuweje. Nikusomee pale Timotheo wa kwanza 1:13. Inasema, ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji. Tuko sawa sawa. Alikuwa nini? Mtukanaji. Sio tu mtukanaji, sema mwenye kuudhi nini? Watu. Anasema mwenye jeuri, lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga. Amina wapendwa. Nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. Kwa hiyo Paulo anaeleza kwamba kumbe alikuwa anapotea, lakini alikuwa hajui kwamba anapotea. Maana yake alitenda hivyo kwa ujinga. Ina maana pasipo neema ya Mungu huyo asingeokoka. Pasipo neema ya Mungu angeendelea kufanya hivyo kwa ujinga. Angeendelea kulitesa kanisa kwa ujinga. Angeendelea kuwa na jeuri ya kujifanya kama anamjua Mungu, kumbe hamjui Mungu kwa ujinga. Kwa hiyo angeendelea kuyafanya haya mambo kwa ujinga. Kwa hiyo ulimwengu ni wajinga.
Wanahitaji waondolewe ujinga ndani yao. Bwana Yesu atusaidie. Watu wasiompokea Yesu ni wajinga. Wanahitaji ujinga ule uondolewe ndani yao. Nani mwenye kuondoa ujinga huo? Ni mimi na wewe. Mimi na wewe ndio wenye kazi ya kuondoa ule nini? Ujinga. Tuko sawa sawa? Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe injili inapohubiriwa zile fahamu zao zinafunguka. Maanake ule ujinga sasa unaondolewa. Injili inapohubiriwa sasa, yani mimi na wewe tunapohubiri ile injili, ile injili ndio inakwenda kushughulika na ule ujinga uliofungwa kwenye zile fahamu zao. Na unaposhughulika ndio wanajigundua kwamba wako nje ya mpango wa nani? Wa Mungu. Maana mtu mwingine yeye anaamini kabisa kushika dini ndio wokovu. Huo ni ujinga. Halo? Mimi nilikuwa kwenye dini hii ya baba yangu na mama yangu tangu utoto. Ule ni ujinga. Ndivyo ambavyo ameaminishwa hivyo na anaamini hivyo. Kumbe wokovu sio kushika dini. Sasa ule ni ujinga ambao umewakamata watu. Mtu mwingine anaamini kwamba akitoa sadaka sana maana yake ndio anakubalika na nani? Na Mungu. Huo ni ujinga. Sasa ujinga huo utaondolewa namna gani? Ujinga huo unaondolewa kwa kuhubiri injili. Ujinga huo unaondolewa kwa kulihubiri neno la Mungu kwao, na ndipo sasa zile fahamu zao zinafunguka. Ngoja nikwambie, unajua sawa sawa ukikutana na kichaa, tukupe tu mfano halisi, kichaa ambaye hana fahamu, kichaa. Kwa hiyo unaona kichaa yule anafanya. Sasa anaweza kafanya mambo mengi huyu kichaa, mpaka mengine ya kuudhi kabisa, mpaka mengine ya kupandisha hasira kabisa, lakini ukweli yeye anakuwa hajui chochote kile kinachoendelea. Kwa unaweza hata ukampiga ukamuumiza, lakini ukweli yeye afanye nini? Hajui. Mpaka pale ambapo akili zake zitakaporejeshwa ndipo atakapojua hiki ninachokifanya sio sawa. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwa wenye dhambi. Sasa kuna mambo ambazo sasa ziko sababu ambazo tutakuwa tukiziangalia, na ikiwezekana kuanzia siku ya kesho tutakuwa tukiziangalia sababu zinazoelezea jinsi gani ambavyo wenye dhambi walivyopotea na kuhitaji msaada wa kiroho. Nataka tutakuwa tukiangalia kuanzia siku ile ya kesho. Usikose. Sasa tutaangalia kwa umakini sana eneo hili la kwamba wanadamu wamepotea au ulimwengu umepotea na hawajui kwamba wamepotea. Ni kwa sababu gani? Ni vitu gani ambavyo vinafanya haya? Tutaanza kuangalia siku ya kesho sababu moja baada ya sababu zingine. Ziko sababu zaidi ya 7, lakini nitazungumza zile tu nitakazoweza kuzifikisha kwenu. Zenyewe ziko sababu zaidi ya 7 ambazo zinaelezea tu kwamba hawa ulimwengu, hawa wanadamu kwamba wamepotea na hawajui kwamba wamepotea na wanahitaji msaada, lakini hawajui kwamba wanahitaji msaada. Basi tusimame pale tulipo. Nikaribishe Sound of Hope muweze kupita hapa mbele. Sauti ya Matumaini, naomba niwakaribishe muweze kupita hapa mbele sasa, tukafike hatua sasa tuweze twende mbele za Mungu tukamsifu Mungu wetu. Twende mbele za Mungu tukamsifu Mungu wetu kwa ufupi, na kisha baada ya kumsifu Mungu wetu kwa ufupi, na kisha baada ya hapo tukaabudu. Naomba utakwenda mbele za Mungu ukimuomba Mungu, mwambie Mungu ninakuomba, Mungu ninakuomba unisaidie, unisaidie nitambue, unisaidie niwezeshe kuweza kuhudumia ulimwengu, niwezeshe kuweza kuwafikia watu wasiofikiwa na Injili, niwezeshe kuwafikia watu ambao wasiofikiwa, ili niweze kuhudumia ulimwengu. Hebu nenda na kiu namna hiyo. Na jana nilikwambia hiyo ndio siri ya baraka zako. Yaani baraka zako zimefichwa kwa wenye dhambi. Yaani hawa ndio unawadharau, ndio baraka zako ziko nyuma yao. Uponyaji wako umefichwa kwa wenye dhambi. Unaweza kawa unapita kwenye kipindi kigumu cha maumivu katika mwili wako, utakapokwenda kumhudumia mwenye dhambi unafunguliwa. Kwa hiyo kila kitu chako kimefichwa. Tuseme kweli, kanisa, baraka zetu zipo nyuma ya hao wenye dhambi.
Tukitambua kwamba zipo nyuma yao na tukatekeleza, tutamuona Mungu akitutokea katikati ya maisha yetu. Na Mungu atusaidie kanisa, na alisaidie kanisa sisi ambao tuko mahali hapa na nyinyi ambao mnatufuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii. Asante sana.
Hallelujah. Mahali nimefika nimeuona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni.
Mahali nimefika nimeuona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Baba, Makofi na vigelegele. Haleluya. Huku ukiinua mikono yako wakati tunapokwenda kumwabudu Mungu wetu. Haleluya. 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 Unastahili sifa Yesu. Haleluya. Haleluya. Unastahili sifa Yesu. Haleluya. Haleluya. Unastahili Bwana sifa. Haleluya. Haleluya. Wastahili Bwana sifa. Haleluya. Unastahili sifa Yesu. Haleluya. Haleluya. Bwana wewe wastahili sifa Yesu. Oh, haleluya. Haleluya. Wastahili Bwana sifa Yesu. Haleluya. Haleluya. Wewe Bwana wastahili sifa, wastahili sifa. Oh, haleluya. Wastahili sifa Yesu. Haleluya. Unastahili sifa Yesu. Unastahili sifa za mioyo yetu Bwana. Tunaliazimisha jina lako takatifu.
Nena mbele za Bwana sasa, jiachie mbele za Bwana sasa. Mwambie Mungu, naomba niwezeshe, niwezeshe Baba kuweza kuhudumia ulimwengu, niwezeshe kuhudumia ulimwengu, nisaidie Baba, niwezeshe ili niweze kutimiza agizo kuu ambalo Bwana umeniagiza ili kuweza kufikia ulimwengu. Baba, tunakuja mbele zako, tunajikabidhi mbele zako Baba, tunajiachia mbele zako Baba. Tunakuhitaji wewe Mungu wa kweli, tunahitaji Mungu wa kweli, tunakuhitaji Mungu wa kweli Baba, katika jina la Yesu tusaidie Baba Mungu mwenye nguvu, tusaidie Baba Mungu mwenye uweza, tusaidie Baba Mungu mwenye utukufu, tusaidie Mungu mwenye mamlaka, katika jina la Yesu. Rikarabasakarabo riandarabakariabasaka rindarabakariabasaka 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 rindarabakariabasaka. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, naomba msaada wako Baba, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, naomba msaada wako Baba. Lifungue kanisa lako, lifungue kanisa lako, tufungue Baba, tuijue siri hii Baba ya kukutumikia wewe. Tutambue ya kwamba katika utumishi wako ndiko kuliko na baraka, katika kukutumikia wewe ndiko kuliko na uponyaji, katika kukutumikia wewe ndiko kuliko na uzima. Oh, lisaidie kanisa lako, msaidie kila anayesikiliza, kila anayesikiliza ujumbe huu, msaidie aliyopo mahali hapa, msaidie aliyopo kwenye Maeneo mbalimbali. Naomba Mungu wa majeshi, Bwana akapata kurudumia kanisa lako katika jina la Yesu. Tunajikabidhi mikononi mwako, tunayakabidhi yote mikononi mwako. Tunakuhitaji Mungu mwenye nguvu. Bwana, litembelee kanisa lako. Bwana, wasaidie watu wako. Baba, tusaidie sisi sote katika jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu na utukufu, katika jina la Yesu Baba tumekuomba wewe. Wote tuseme amen. Basi ukiwa na hitaji lolote pale ulipo, unaweza ukanyoosha mkono wako juu, nami nataka nikafanye huduma ya maombezi kwa ajili yako sasa. Popote pale ulipo, nyoosha mkono wako juu. Hitaji lolote liwalo lolote, hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu. Wanadamu wameshindwa, lakini Mungu hashindwi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba iangalie mikono hii iliyo juu, yenye kuhitaji uhitaji kutoka kwako, yenye kukukimbilia wewe, yenye kuonyesha kwamba watu wako wanatambua kwamba jibu lao linapatikana kwako. Nami sasa namsogeza mama huyu, namsogeza baba huyu, namsogeza binti huyu, ninamsogeza kila aliyenyoosha mikono yake juu katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu na utukufu. Naomba Bwana ukamtembelee mtu huyu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Gusa mahitaji yake, gusa sasa, mguse sasa katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Baba, tunakuhitaji wewe. Baba, tunahitaji neema yako. Baba, tunahitaji nguvu zako. Nguvu zako Bwana zikamtembelee sasa na kumgusa mama huyu, na kugusa binti huyu, na kumgusa baba huyu katika jina la Yesu. Hata huyu anayetufuatilia kwa njia ya kimitandao ya kijamii, namuweka mikononi mwako Baba. Gusa maisha yake, gusa maisha yake, badilisha maisha yake Bwana, ukawe jibu la matatizo yake katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba wewe, sote tuseme amen, amen, amina. Basi tukamtolee Mungu sadaka na kisha tutakuwa tunaahirisha ibada yetu ya siku ya leo. Twende mbele za Mungu tukamtolee Mungu sadaka sasa.
Twakupa.